Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka, dondoo mbalimbali ndio kitu ambacho tunakuletea hapa, update zote. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Pia tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel. Kwa wakazi wa Morogoro ni habari njema sana, lakini si wakazi wa Morogoro peke yake, na hata pia wakazi au pia Watanzania kiujumla. Hii ni habari njema kwa ajili yao. Soon Twitter na kufunguliwa pale mkoa wa Morogoro, na nina habari njema za kufahamisha. NBC Premier League imerejea. Tunafahamu viwanja sasa hivi nyasi tayari zimeanza kuwaka moto, kutifuka. Mitarangi ya viporo ikiwa inachukua nafasi yake, tukiona kwa Dar es Salaam Young Africans jana amecheza, lakini pia siku ya leo Simba Sports Club wanashuka dimbani dhidi ya Mashujaa, masoko ya saini yao kubwa. Na hawa Mashujaa bwana anatumia uwanja ambao unapatikana kule Kigoma. Sasa basi tukiangalia mchezo wa jana wa Dar es Salaam Young Africans, ni mchezo ambao umekuwa wa kuvutia, mchezo wa aina yake, mchezo ambao umebeba taswira kubwa sana ya Dar es Salaam Young Africans katika mechi za kumalizia kuelekea hatua ya pili, mechi 15 za mwisho. Sasa tunajua Dar es Salaam Young Africans jana ulikuwa ni mchezo wake wa 12, mpaka hivi sasa amebakisha michezo mitatu, lakini Simba leo utakuwa ni mchezo wake wa 11, ana viporo 11, ana viporo takriban 4 baada ya kucheza mchezo wa leo ambao pia utaonyesha taswira katika ungo ya kwanza ya NBC Premier League nini ambacho amekivuna. Kabla ya kwenda kwenye mchezo wa leo, tuangalie mchezo wa jana au tukaangazie mchezo wa jana ambao Dar es Salaam Young Africans aliruhusu sare dhidi ya Kagera Sugar. Hawa ni walimamiwa kule mkoani Kagera. Sasa kitu kikubwa sana ni kuhusu draw ambayo wameitoa siku ya jana. Tumeona sare ya bila bila, yani bila nyavu kutikishika au magoli kufungwa, ndio ambayo wameivuna Dar es Salaam Young Africans na kuambulia pointi 1 mpaka hivi sasa wakiwa na pointi 31 sawa na Azam ambaye yeye amecheza michezo 13 akiwa na pointi 31. Mengi yamezungumzwa, maoni ya wachambuzi kuhusu bao ambalo walilifunga Kagera Sugar, lakini mwamuzi au kibendera aliamua kwamba ni walijenga kibanda au mpira wa offside. Sasa imekuwa kitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kagera Sugar bwana walinyimwa bao la wazi kabisa, ambapo tumeona wachambuzi mbalimbali wamejadili. Mmoja kati ya mchambuzi ambaye yeye kwa upande wake amejadili ni HANS RAFAEL. Huyu ni kutoka kituo cha Wasafi FM ambaye mara nyingi umekuwa ukimsikiliza katika vipindi mbalimbali vya michezo. Yeye ameandika kitu hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho niko tayari kusogezea, akiwa anasema kwamba the movement was good, ila line 1 kazingua kuonyesha kibendera, hili ni goli halali kabisa, kwamba lilikuwa ni goli halali na aliposti video ya goli. Tukiachana na hiko kitu ambacho amekiandika HANS RAFAEL kikubwa ambacho tunafahamu wengi wachambuzi wamezungumzia tu kwamba Kagera Sugar alinyimwa bao, Kagera Sugar alinyimwa goli la wazi ambalo referees walisema ni ilikuwa offside. Sasa yeye bwana ameandika ukosefu wa namba 10 wao au kukosekana kwa Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa jana, ambaye tunatambua sasa hivi Stephane Aziz Ki yupo kule nchini, kashatoka nchini Ivory Coast baada ya timu yao kutolewa na timu ya taifa ya Mali, ambapo timu ya taifa ya Djigui Diarra ambaye anachezea tunatambua hawezi kurejea kikosini kwa haraka na bado hajaripotiwa kuwasili kujiunga na kikosi, alikuwa bado katika michezo ya kimataifa Stephane Aziz Ki. HANS RAFAEL ameandika Yanga leo wamemiss top scorer wao Aziz Ki au mfungaji wa mabao ambaye mpaka sasa ana mabao takriban 10, lakini anasema kwamba Yanga wamekosa creativity na ile pasi ya mwisho, pia wamekosa mtu sahihi wa kupiga mipira iliyokufa kama vile faulo na kona, dead ball specialist, kitu ambacho Aziz Ki anakifanya kwa usahihi. Ndio kitu ambacho amekiandika HANS RAFAEL kwamba Yanga wanamkosa Aziz Ki ambaye kwenye mipira ya faulo au mipira ya kutenga mara nyingi tukiona Aziz Ki huwa anaifanyia vizuri au pia anaitendea haki na kuweza kuwapatia Yanga mabao. Tumeona katika mechi ambayo walicheza kabla ya Ligi Kuu Tanzania Bara kusimama, walicheza mchezo dhidi ya Tabora United pale kwenye dimba la Jamhuri Dodoma. Aziz Ki ndiye ambaye aliweza kuwafungia Yanga bao moja tu ambalo liliwatosha Yanga kuwapa alama tatu kwenye ule mchezo, na ulikuwa ni mpira wa kutengwa kama unakumbuka mtazamaji. Lakini pia mbali na hapo tunaona Aziz Ki kuna mechi ambazo amekuwa ameziamua. Mchezo dhidi ya Azam FC katika ungo ya kwanza tumeona yeye alitia hat-trick bao tatu, ile mechi iliisha 3-2. Aziz Ki top scorer wao alitia bao tatu. Kwa hiyo labda angekuwepo siku ya jana wangeweza kupata bao moja la Stephane Aziz Ki. Hiki ndio kitu ambacho yeye Hans Rafael anajaribu kumaanisha, yani kwamba jana walimkosa top scorer wao Stephane Aziz Ki. Ilikuwa ni mechi ngumu sana, mechi ya kwanza kwa utambulisho wa mchezaji wao mpya top striker wao mpya Joseph Guede ambaye tumeona kwa siku ya jana ameshindwa kuisaidia Dar es Salaam Young Africans. Sasa hapa na kusogezea rekodi mbalimbali ambazo Stephane Aziz Ki ameziandika, lakini mbali na hapo na kusogezea vile ambavyo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara vile ambavyo unavyoonekana kwa hivi sasa. Msimamo ukiwa unaonekana, Azam FC ana pointi 31, Dar es Salaam Young Africans ana pointi 31 akiwa na michezo 12, lakini upande wa Azam FC wao wakiwa na michezo 13. Simba ana michezo 10 na pointi 23. Kama mchezo wa leo akifanikiwa kushinda dhidi ya Mashujaa atakuwa ana alama 26, lakini KMC anashika nafasi ya 4 na michezo 14, hivyo abakisha mchezo mmoja ndani ya ungo ya kwanza akiwa ana pointi 21. Singida Fountain Gate FC kutoka Singida pale wana michezo 14 wakiwa wana pointi 20. Wao pia wamebakisha mchezo mmoja katika ungo ya kwanza. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyoona. Lakini pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tunaona wale ma top scorer Stephane Aziz Ki akiwa na magoli 10, Jean Baleke ambaye ameshatimka katika Ligi Kuu ya Tanzania au NBC Premier League ameondolewa kwenye kikosi cha Simba akiwa na magoli 8, Faisal Salum ana magoli 8, Maxi Mpia Nzengeli ana magoli 7, Waziri Junior ana magoli 7, Prince Dube ana magoli 6, Adamu Adamu ana magoli 5, lakini pia Maruf Shakei ana magoli 5. Huo ndio vile ambavyo msimamo tunauona wa NBC kwa upande wa wafungaji. Maoni yako ni yapi? Unadhani Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa jana angekuwepo, angeweza kuiamua mechi ya jana kwa kuweza kuifungia labda Yanga mabao au bao la kuongoza, bao ambalo lingewapa alama tatu? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. E bwana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel. Habari njema ni kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro ni kwamba sasa hivi ukifika pale mkoani Morogoro, lakini pia kwa Tanzania kiujumla, sehemu ni moja tu ya kuweza kupata huduma mbalimbali, na si sehemu nyingine, ni Sweet Africa Hotel ambayo hivi soon itaenda kufunguliwa. Ni habari njema kwa sababu ulikuwa ukijiuliza nikifika pale Morogoro wapi ambapo naweza kupata huduma nzuri ya malazi, chakula, lakini kupata huduma mbalimbali, sehemu ambapo naweza nikapata sehemu ya kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya vikao. Sasa unapotimba mkoa wa Morogoro hivi sasa, sehemu ni moja tu ya kupumzika, ni Sweet Africa Hotel ambayo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Karibu kupata huduma ya malazi, chakula, vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndio mahali pake ni wa kutosha sana. Huduma ya internet free wifi inapatikana, breakfast ya viwango vya kimataifa, lunch pamoja na dinner, lakini pia una parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako na vyumba vyao ni self contained kwa bei nafuu kabisa. Pia wanatoa usafiri kwa wateja wao. Wanapatikana Msamvu, Morogoro. Wasiliana nao kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 au 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.